Mbona unaondoka? Hujaniachia hela ya kuemea futari ya jioni.
Dada, sina hata shilingi 10. Ila jaribu kufanya chochote basi ili tupate futari jioni, mkono uingie kinywani. Sina hela kabisa.
Umeonaje saumu ya leo?
Da! Sheikh Osama, hii ya leo kali. Nikitizama jua utafikiri saizi saa 10, lakini ndo kwanza saa 6. Hii ya leo kali Sheikh.
Sheikh Omari, mbona walalamika? Mungu hapendi ati. Mtoto wa Kiislamu unachotakiwa wewe ni kufunga na kuswali na si kulalamika.
Sheikh Mudi, kwani nilikwambia hajafunga nani? Tayari umeanza mawaidha yako.
Sheikh Omari, ubaya uko wapi? Nikukumbushe imeonekana mbaya. Basi mimi ngoja niwaache.
Ondoka bana. Ah, wewe naye ushaanza. Kidogo mawaidha.
Vipi shoga?
Safi tu.
Nakuona mwenyewe. He, watu wenye ndoa zao.
Ndio.
Yupo.
Ah, ametoka kidogo.
Sasa kama ametoka unaogopa nini? Eh? Kama ametoka? Ehe. Niambie.
Ah, shoga yangu.
Ehe. Dada deni lako. Mama Maokoto.
Ah.
Mama Maokoto dada.
Hapo sasa kwenye deni.
Ehe. Shaanza. Tuendelee.
Kwanza samahani shoga yangu.
Aha.
Maana mume wangu sikumwambia lolote. Naye ametoka.
Watu mliolewa tena. Mpaka msubiri ruhusa. Ha?
Ameelekea msikitini huko kuswali. Nadhani saa hizi atakuwa njiani.
Tayari. Tayari sana. Mambo mengine?
Ah, safi tu, tunaendelea na swaumu.
Wewe waitwa nani?
Aisha.
Waitwa Aisha?
Ndio.
Umefunga?
Hapana.
No. Sarare. Sasa kwa nini wewe ufungi? Mtoto wa jina zuri, jina la mke wa Bwana Mtume, tena mke wa kwanza. Afu angalia jinsi ulivyovaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, watuvalia hivyo kweli? Maandiko matakatifu yanasema, laana Allahu rajulu talibasa libasata almar'a wal mar'atu talibasa libasatu rajul. Amelaaniwa yule mwanamke mwenye kujifananisha na mwanaume na mwanamume kwenye kujifananisha na mwanamke. Asa wewe amelaaniwa kwa kujifananisha kwa mavazi, iwe kwa kuongea, iwe kwa kutembea, huyo kashalaaniwa. Hasa binti wa Kiislamu ndani mwezi mtukufu wa Ramadhani tena tuvalia suruali na hujafunga, uoni haya?
Basi shehe, nimekuelewa.
Sio nielewe tu, unsikize na haya maneno kafanyie kazi.
Sawa, nitafanyia kazi.
Basi kila laheri, wasalimie huko uendako.
Sawa.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
ni dini gani?
Muislamu.
Na wewe?
Muislamu.
Na wewe hapo?
Mkristo.
Ukitutazama mimi na mke wangu, mavazi tuliyoyavaa na wewe mavazi uliyoyavaa, tunaendana?
Shemeji, kuna kitu hujaelewa. Kwani mtu kuja kumuona rafiki yake mpaka awe na muonekano wa mavazi? Alafu nikukumbushe, ulishasema wewe ni Muislamu, mimi ni Mkristo, mimi naruhusiwa.
Inaweza kuwa kwa imani yako wewe upo sahihi, lakini kwa imani yetu sisi ni sawasawa upo uchi tu.
Shemeji, uko kuvunjia na heshima. Kilichonileta na mdai mkeo, nimefuata deni langu, sijaja kuambiwa dini gani, hatuko sawa, uko uchi. Hicho sicho kilichonileta mimi.
Nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Hapa uko nyumbani kwangu. Hilo deni unalomdai mke wangu mtamalizana huko mlipopeana, na kuomba nyenyuka, ondoka.
Shoga yangu, ndoa njema.
Sawa, sikutoi.
Hivi ni mara ngapi na kukataza? Hivi unataka nitumie lugha gani? Au nifanye nini ili uelewe kuwa haya mambo unayoyafanya sipendezwi nayo? Sina kuuliza. Marafiki gani hao unaniletea? Tena ukizingatia mwezi mtukufu wa Ramadhani, hauogopi? Huna hofu kabisa na Mwenyezi Mungu.
Nimekuelewa mume wangu. Na hutaona ninarudia tena kitu kama hiki. Na leo itakuwa mara ya mwisho. Hautaona tena marafiki wa design hii. Naomba unisamehe.
Tena.
Naelekea msikitini hapo mara moja.
Ah, msikitini. Shehe, msikitini na maandazi hivi shehe.
Ah. Kawaida bana.
Kawaida huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na maandazi unasema kawaida shehe.
Naye bana.
Kanzu kabisa imekukai safi, yani kibagasha huko safi. Ah, usijua kuna kazi ya.
Hapana shehe. Alafu kuhusu kanzu vitu vya kawaida hivi. Si unajua sisi wafanyakazi wa Wahindi huko. Kwa hiyo kanzu ni sare kama sare zingine tu za kazi.
Ah, kweli zinaonekana.
Bi Khadija, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari ya weye?
Ni nzuri.
Mdogo wangu umenitenga, washindwa kuja kunitembelea.
Hapana kakaangu, mimi sijakutenga. Unajua siku mbili tatu na kazi nyumbani zimenibana.
Sasa kutokako ni wapi?
Nimetoka madrasa naelekea nyumbani.
Basi jitahidi asije nyumbani tufuturu wote leo.
Sawa kangu, sijali, mimi nitakuja.
Usisahau.
Ah, mimi nakuja.
Wasalimie huko nyumbani uendako sasa.
Sawa.
Haya.
Ha? Kaka. Ndio unafanya nini?